Asante isipokuwa ni moja. Nia yetu na matamanio yetu ni kukua na kuweza kupenda wewe na kujua njia zako na kuziishi. Tusaidie e Bwana, sawasawa na neno lako. Neema yako na Roho yako Mtakatifu ambaye anashuhudia ndani ya mioyo yetu, atupe neema na toba ya kweli, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, ili Mungu tupate badiliko la kweli litakaloleta tija ya kiroho na ya kimwili katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuketi. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kwa ajili ya siku hii tena ambayo Mungu ametupa tunapoendelea na somo letu la kukua katika maisha ya kiroho au kukua kiroho katika Kristo Yesu. Tunaendelea na topic yetu hiyo. Wangapi walikuwepo wiki iliyopita wakati tunaanza hili somo? Uliwahi asubuhi ulikuwepo? Aha, asante. Wale ambao hawakuwepo kabisa wiki iliyopita, leo ndio umefika, nyosha mkono tu, nyosha tu mkono wako nione. Asante sana. Shusha. Kwa wale ambao hamkuwepo, mimi ninaitwa Pius Njelekela, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mwinjilishaji, na basi tunapata nafasi ya kushirikishana neno la Mungu. Nimekuwa katika huduma hii muda mrefu sana na Father, kama sikosei, nilianza 2008, 2009 kama sikosei, nilianza kufanya naye huduma kabla ya kuwa hata hapa. Basi namshukuru Mungu pia kwa namna ya kipekee kwa ajili ya nafasi hii. Andiko letu la msingi ambalo tulikuwa nalo ni kitabu cha Luka sura ya 2 aya ya 40 na aya ya 52. Luka sura ya 2 aya ya 40 na aya ya 52. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Aya 52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hapa ndipo ambapo maandiko yetu ya msingi yalitoka na kuzungumza habari za kukua kiroho katika Kristo Yesu. Na nikaeleza kwamba kukua kiroho ni kupata maarifa na ufahamu wa mambo ya kiroho au kimungu yanayokuwezesha kubadilika na kufanana na Kristo Yesu. Yale maarifa ambayo unayapata au elimu ya Mungu ambayo naipata ambayo ndani yangu inanisaidia kubadilika. Maanake naweza nikapata elimu juu ya Mungu, nikapata mafundisho ya Mungu, nikapata ufahamu wa mambo ya Mungu, lakini yasinibadilishe. Haya mafundisho yananisaidia kubadilika na kufika kiwango fulani cha kuweza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ndio huko kunaonyesha kwamba huku sasa ni kukua. Kwa nini? Kwa sababu tangia mwanzo, tangia msingi ambao ulikuwa umewekwa ndani yako kupitia neno la Mungu, umekusaidia na unakuwezesha kuzalisha na kutengeneza kitu ambacho kinakusaidia kwa maisha yako ya kiroho. Nikaeleza mambo kadha wa kadha, lakini pia nilirudi kwenye ile pointi kwamba yule mtoto akakua. Kwa hiyo katika ukuaji wetu kuna hatua tunazipitia. Hatua tunazipitia. Lazima ujue kabisa unapozaliwa kiroho wewe ni mtoto mchanga kiroho. Unapozaliwa, hata mtoto anapobatizwa kwenye ubatizo wake, yule anaingia kwenye malezi ya kiroho ndani ya kanisa, kwa sababu tayari anapaswa kulelewa. Na ndio maana katika maagizo na maelekezo ambayo yanatolewa wakati ule wa ubatizo, ni lazima kwamba huyu mtoto alelewe katika njia ipasayo.
Lazima alelewe katika, ndio maana wanajitahidi sana kuangalia wazazi muwe katika njia hiyo ambayo mnataka kumlea mtoto wenu. Kama wewe una vikwazo, baadhi ya maeneo unakuta kuna baadhi ya vitu, huduma wewe hutaruhusiwa kuzifanya au kuzitoa kwa sababu huonyeshi kuwa kioo kwa huyu ambaye amezaliwa upya. Na nikaeleza kidogo kwamba habari za mtoto, mtoto anakuwaje katika uhalisia, mtoto anafanya nini? Sasa tukirudi kiroho, tunapozungumza habari za mtoto, ni ile hatua ambayo yeye anaenda katika malezi au katika mafundisho yanayomjenga kiroho na kumsaidia kuweza kuwa imara na kukua. Na nikaeleza hatua ya kubatilisha, hatua ya kubatilisha mambo kwa maana ya kubadilika, kubatilisha kule kuweza kujua na kufikia level fulani ya kuweza kung'amua na kutambua hili jambo halikuwa jema kwangu na si jema kwa maisha yangu, halifai kufanywa na mimi, sasa natakiwa kufanya 1, 2, 3. Na nikaeleza Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya ya 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya ya 11. Pale alikuwa anasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Hapa Paulo si kwamba tu alikuwa anaongea katika nafasi ya ukuaji wake wa kimaisha kutoka utoto kwenda ukubwa, lakini alikuwa anaongea kwa nafasi yake kama mtoto wa Mungu ambaye amezaliwa upya kiroho na maisha yake yamekuwa baraka kwa kanisa, akiwa anaeleza kwamba maisha yake yalikuwa ya kitoto kwa maana alifanya mambo ambayo hayafanani mbele za Mungu kuleta tija katika ufalme wa Mungu. Mnafahamu wale wasomaji wa Biblia, huyu Paulo ndiye aliyemuua, aliua watumishi wa Mungu mbalimbali kwenye kazi zao za utumishi. Hata Stefano wakati anauawa, yeye alisimama pale kama shahidi kuhakikisha kwamba zoezi lile linafanyika vizuri. Nini anazungumza hapa? Anawaambia Wakorintho hawa kwamba alipokuwa mtoto mchanga, maanake kabla hajajua, kabla hajaweza kufunuliwa habari za Mungu, hajaweza kufunuliwa siri za Kristo, yeye alijihesabu kama mtoto mchanga. Nini anataka kutuambia? Kwamba baada ya kupata elimu juu ya Mungu ameyabatilisha hayo mambo yote, na sasa ile elimu ya Mungu inamsaidia kuenenda kama mtoto wa Mungu ambaye ndani yake watu wanafurahia uwepo wake, lakini pia matunda ya Ukristo watu wanayapata. Hivi nikikuuliza swali dogo tu, je, kwako, kwangu, watu wanapata matunda ya Ukristo wangu? Wanapata matunda ya Ukristo wangu au wanapata nini kwangu? Nini kinapatikana kwangu kwenye Ukristo wangu? Sasa ukifika hatua ya ukomavu, hatua ya kukua, maana yake ni kwamba wewe kwako ni ladha, wewe ni ladha ya watu wengine. Kuna wengine hapa mmekuwa baraka kwa kuwasaidia watu, anakuja kwako kuomba ushauri, unamsaidia, unamwambia tatizo hili ni vizuri ukaenda kwenye maombi. Kabla ya hapa, pengine kuna watu ulikuwa unawaelekeza mahali. Namfahamu dada moja ambaye anakujaga pia hapa, sitaki kusema sababu ni mambo ya ndani alinieleza, lakini haya natumia kama ushuhuda kwa sababu alinieleza yeye mwenyewe. Kabla hajajua Yesu Kristo, alikuwa kabla hajapata neema ya kuweza kumtafuta Mungu katika ibada na misa, katika maombi, alikuwa akienda ndugu zake wakiwa na matatizo, kwa sababu alikuwa na uwezo, anawachukua anawapeleka mwenyewe kwa mganga wa kienyeji kwa gharama zake, na anasema niliwapeleka wengi wengi kweli kweli. Alipopata neema hii ya kuweza kujua mambo haya mazuri ya Mungu, kuanza kuingia kwenye ibada na nini, akasema inaniuma, natamani wale wote ambao niliwapeleka upande ule wa pili niwarudie tena, niwachukue, niwarudishe upande wa Mungu. Sasa huu ndio wivu wa kimungu ambao umeingia ndani yake na anatamani, alianza kutekeleza. Nini maana yake? Ameyabatilisha mambo ya kitoto yale aliyokuwa anayafanya.
Aliniambia alikuwa na eneo lake mahali fulani hapa hapa mjini, akawa amechukua, amepewa kitu fulani kwa mganga, akaenda kufukia katikati ya shamba, ili shamba lile lilikuwa na hali fulani kama kwa mkutano na nini, ili yeye aweze kulimiliki, aweze kulipata. Sasa unaweza ukadhani, unaweza ukaona vitu gani vinaendelea kwenye mambo haya, kwenye ardhi zetu huko na vitu vingine. Sasa si somo la mambo ya ardhi, lakini nataka tu nikuonyeshe kitu fulani hapa uweze kuona. Nikaeleza kidogo pia, nikaenda hatua za mtoto. Kuna hatua lazima mtoto alelewe. Kulelewa ni muhimu sana. Filemoni aya ya 10. Filemoni ina sura moja tu, aya ya 10, na Waebrania sura ya 2 aya ya 13 nilieleza pale, na Thesalonike ya kwanza 2:7 kwa wale ambao hawakuwepo. Napita kwa muhtasari kidogo ili tuende pamoja. Sasa ni vyema pia kama mtu wa Mungu ambaye ndani yako umempokea Yesu Kristo na unamwishi Yesu Kristo na mbatizwa, uwe na mlezi kiroho. Kanisa linajua sana jambo hili, ndio maana katika ubatizo lazima unapata msimamizi. Msimamizi yule ndio mlezi wako wa kiroho. Na wakati mwingine baadhi ya maeneo huwa inashauriwa kwamba yule aliyekusimamia ubatizo kama anakuwepo, basi ahakikishe kwamba anakusimamia pia swala la komunio na mambo ya kipemara na hatua nyingine inayofuata ya maisha yako, kama ni ndoa au nini, ikiwezekana yule ndiye akusimamie. Lakini unaweza ukatafuta mlezi mwingine kwa hatua nyingine za kiroho ambazo mtu unakuwa, lakini swala la kuwa na mlezi wa kiroho ni kitu cha msingi sana. Hata kwenye maandiko matakatifu tunayo mifano mbalimbali. Samueli alilelewa na Eli, kuhani Eli alimlea Samueli. Elisha alisaidiwa na alilelewa na Eliya katika malezi yake ya unabii, huduma yake ya unabii. Eliya ndiye alikuwa mtu wake wa karibu ambaye alikuwa kama mlezi kwake. Ukiangalia katika Agano Jipya utaona kadhalika mazingira hayo. Utaona Paulo yule ambaye alimuongoza katika wokovu ndiye ambaye alimsaidia kumlea. Kornelio alilelewa na Petro. Kuna mafundisho ambayo ni muhimu sana. Sasa wengi wetu katika maisha yetu ya Ukristo hatuna walezi au washauri wa kiroho. Hatuna. Yaani kile unachokifanya wewe unajikurupukia, unajiondokea tu tip, unaenda kufanya, unaenda kufanya. Halafu wakati mwingine unajikuta, wakati mwingine hata unapotaka kwenda kwenye hizi huduma za kiroho za maombi, ni vizuri ujiulize na uulize pia, je, hapa mahali nataka niende kupata huduma hii ya kiroho kweli ni mahali sahihi? Usikilize na ushauri. Na ndio maana kwa wale ambao ni Wakatoliki, hata kama upo hapa sio Mkatoliki, jitahidi usiendeende tu kila mahali. Kama unakuja hapa, njoo hapa, tulia na hapo kanisani. Usiende kila kanisa, unaingia hili, unaingia kule, unaingia huku, unaingia kule. Haishauriwi sana, haishauriwi sana, kwa sababu kuna wengine wanaofanya huduma hizi, lakini nyuma yake kinachosindikiza, nguvu inayosindikiza utendaji kazi wa mambo yake ni nguvu nyingine. Lakini pia maandiko matakatifu yanasema hata kama ni kwa hila, hata kama ni kwa hila, jina lake likitajwa, Bwana Mungu atafanya, lakini wale wahusika yeye hatawatambua. Amina, hatawatambua. Sasa ni vizuri kulelewa, na nikawa nimeeleza kwamba napaswa kuzingatia yafuatayo kama ninataka kukua kiroho. La kwanza nilizungumza swala la nguvu. Mathayo 11 aya 12 nasema, tangu enzi za Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu wana. 11 aya ya 12 anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Sasa nikawa nimeongea hapa, nguvu ambazo zinazungumzwa sio nguvu za kunyanyua vyuma, kufanya mazoezi. Kama unafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma ili kujenga mwili wako, hakuna ubaya. Biblia inakupa uhuru wa kufanya mazoezi, kwa sababu anasema kwenye Paulo alimwandikia nadhani kama Timotheo au Tito kwamba mazoezi ya mwili yafaa kidogo, Yafaa kidogo, maanake ya kimwili pia yanafaa, bali yale mazoezi ya kiroho yanafaa kwa namna zote mbili, maanake unayo uhakika wa uzima wa sasa na wa baadaye. Kwa hiyo nini nataka kusema kwamba anapozungumzia nguvu hizi ni nguvu za kiroho ambazo zinatengenezwa kutoka au zinazalishwa kutoka kwenye maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza nilisema kusoma neno la Mungu. Hizi nguvu za kiroho tutazipata kwa kusoma neno la Mungu. Niliongea kwa mapana, sitaki kubaki hapo sana. Nikazungumza sababu naona tupo nusu kwa nusu, nusu wapya na nusu wale waliokuwepo wiki iliyopita, ili wote twende pamoja. Kipengele B nikasema kufunga. Kufunga. Na tena sasa hivi tumeingia kwenye kipindi muhimu sana ambacho tunapaswa kujinyima kufunga. Unaweza kufunga kwa kula chakula vizuri. Kama huwezi kufunga kula chakula, basi jinyime kitu fulani. Hakikisha kwamba unafanya tendo fulani linaloashiria kwamba upo ndani ya Kwaresma na upo katika mafungo. Nini hapa nataka kutuambia? Mfungo ni njia mojawapo ya kutengeneza nguvu za kiroho. Biblia inasema hivi, kitabu cha Waefeso sura ya 3 aya ya 17 kuendelea mpaka ya 20, kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maanake nini anataka kueleza? Nguvu inayofanya kazi ndani yetu ni nguvu gani? Ni ile nguvu tunayoitengeneza kwenye maombi, ni ile nguvu ya kimungu tunayoipata kwa kumtafuta Mungu, kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa kufunga. Nikaeleza Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza, Mathayo sura ya 17 aya ya 14 mpaka 21, nilieleza habari za wale wa mitume. Kuna mtu aliletwa kwao ana mapepo, wakajaribu kumwombea wakashindwa kutoa mapepo yale. Yule mtu akaenda kwa Yesu. Alipoenda kwa Yesu, Yesu akasema, nyinyi kizazi, nitakaa na ninyi mpaka lini? Mleteni huku kwangu. Akamwombea yule mtu akapona. Wale wanafunzi wakawa na maswali mioyoni mwao, kwa nini sisi tumeshindwa kumtoa pepo huyu? Kwa nini tumeshindwa kumfungua huyu mtu? Wakiwa faragha na Yesu, wakamuuliza Yesu, mbona sisi hatukuweza kumtoa huyu pepo? Kwa nini? Yesu akawaambia mafundisho kadhaa, utaenda kusoma pale, lakini moja ya kitu alichowaambia, namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Aliwaongezea kuna vitu vingine, akasema lolote lile mtakaloliomba kwa imani linafanyika, lakini namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kufunga kuna nguvu ya kiroho utaipata. Si kwamba kufunga unamlazimisha Mungu afanye jambo lako, hapana, bali unatengeneza mazingira mazuri ya kiroho ya wewe kuwa karibu na Mungu na Mungu kuhusika katika jambo lako ambalo unajinyenyekesha kwalo. Halo? Wangapi hapa huwa wanafungaga? Simaanishi kwamba sasa kwa lazima hii, hata kama kwa lazima hii unafunga, lakini una mazoea angalau baada ya muda fulani, hata kama labda ni mwezi au kama ni wiki, kila mtu ana, lakini huwa unafunga. Nyosha mikono juu. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Labda wakati mwingine tutafundisha somo rasmi la kufunga, maana wengine wanajua labda kufunga ni lazima ufunge kula chakula tu. Unaweza ukafunga ukala chakula lakini ukawa kwenye mfungo. Halo? Sasa hilo ni somo jingine, lakini natamani tu uweze kuelewa. Kwa hata kwa wale ambao mna shida kidogo kiafya, huwezi kuacha labda kutumia dawa, huwezi kutulia bila kula chakula na nini, unaweza ukafunga kwa lazima hii kwa namna nyingine, unaweza kabisa. Kwa hiyo hatua tu yenyewe kama yenyewe ya kusema kwamba kufunga inatengeneza kitu kikubwa mno kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yako. Tulienda mahali fulani kwa ajili ya huduma, na hapo tulipoenda, kulikuwa kidogo na changamoto. Watumishi wa Mungu hapo mahali walikuwa hawakai muda mrefu, yaani wakifika baada ya muda mfupi lazima waondoke, baada ya muda mfupi lazima waondoke. Tulifika hapo mahali wakati tumefika tu eneo hilo siku moja kabla ya kuanza semina, tukiwa nyumbani kwa mtumishi tunapata chakula jioni, Asubuhi wakaja siafu, jioni ile ile usiku wakaja siafu. Siafu wengi kweli kweli, afu wametawanyika wanakuja kwenye ile nyumba. Mtumishi akasema hii ni ajabu, haijatokeaga hii kitu kwa namna hii. Kuna kitu lazima kiko nyuma ya hawa siafu, si kawaida sana. Sawa, maeneo ya kijijini ni kawaida siafu, lakini kwa staili hii sio. Basi tukasali, tukaomba, wakawa wameondoka. Sasa baada ya kuanza semina ile na kumaliza na eneo lile pale kwenye kanisa, msimamizi wa kanisa akatuambia, sasa ninyi ndio mtafikia kule ambapo watu hawakai kule, mtakaa kule. Na tukamshukuru Mungu kwa kupewa hiyo nafasi. Tuliingia huko mahali tukawa tumekaa wiki nzima. Ilikuwa ni nafasi yetu ya kumuomba Mungu kila siku usiku. Tunamlilia Mungu kwa ajili ya pale mahali na kwa ajili ya ile nyumba. Baada ya kuondoka ndani ya wiki ya mwezi, wakaja pale watumishi na wakaanza kukaa mpaka ninapoongea wanaendelea kuishi pale, wanafanya utumishi wao bila shida. Nini nataka uone kwenye hili jambo? Kwamba maombi ni silaha kubwa sana ya kuweza kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako. Hata wewe mwenyewe unaweza ukawa unapita kwenye changamoto fulani, vile tu hujaamua kusimama, halafu yumkini ndani yako hofu ni kubwa zaidi kuliko ujasiri katika Kristo Yesu. Unapotawaliwa na hofu zaidi, huwezi kuona uweza wa Mungu ndani yako, sababu kila kitakachokuja hofu itatangulia. Itatangulia hofu. Na hofu ni adui pia. Hofu hailetwi na Mungu. Hofu ya Mungu inakupelekea kwenye unyenyekevu, ila hofu kama hofu ni mlango mojawapo wa kuingiza shida nyingine kutoka upande ule wa pili wa shetani. Amina. Nikazungumza hapa kufunga na nikaongelea habari ya kuomba maombi, na kipindi hiki tupo kwenye Kwaresma. Hebu pata nafasi ya kuomba. Kuomba. Tulikuwa na mfungo tuliendelea nao mwezi wa kwanza, tulikuwa na mfungo wa siku 21. Tulikuwa tunaongozwa kwenye grupu kule, kila mtu anasali, tukawa tunaomba. Tumemaliza na wengine wakawa wanatoa shuhuda ya yale maombi. Nini? Kule ulitolewa tu mwongozo wa kuomba, lakini kila mtu alikuwa anaomba kwa nafasi yake, na umeona matokeo ya maombi. Unapoomba kile unachokiwekea nia kinafanyika. Kwa nini huwa tunasema kwamba wakati mwingine tunaona kwamba si wakati mwingine, na ndio ukweli, unaona kuna novena mbalimbali, ukisali kwenye novena ukaweka nia, majibu huwa yanakuja. Kwa nini? Kwa nini yanakuja? Kwa sababu ndani yako unakuwa umeshadhamiria kumtafuta Mungu kwa jambo husika. Unakuwa umeshadhamiria alafu umeweka imani, ndio maana unaona matokeo. Nini? Lolote lile unaloliwekea nguvu katika sala ukamaanisha, kuna namna Mungu anahusika. Kuna namna Mungu anahusika. Kwa hiyo maombi ni moja ya silaha. Nikawapa mfano, nikazungumza habari za huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Petro. Alikamatwa akawa anataka kunyongwa, kuuawa. Kanisa waliingia kwenye maombi, wakasali, waliomba kwa juhudi kwa ajili yake, na yale maombi yalileta matokeo mazuri sana. Petro akatolewa gerezani kwa muujiza na malaika, akapelekwa mpaka kwa wale watu waliokuwa wanaomba na wakamuona hivi. Nini nataka niseme? Maombi yalifanya kitu. Wasingeomba yule angekufa, angeuawa, kwa sababu siku ya pili tu ilikuwa ni siku auawe. Wasingeomba. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 aya 42 mpaka 44. Nataka niongee mifano michache sasa, nataka niendelee hapo, alafu tuingie kipengele B cha nguvu. Wafalme wa Kwanza, kama ukuandika sasa unaweza kaendelea kuandika. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 aya ya 42 mpaka 44. Nitasoma.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Nini nataka uone hapo? Eliya alipaswa kuendelea kuomba, akawa anamwambia nenda kaangalie tena. Anaenda kuangalia, anarudi, anasema hakuna wingu, anaomba. Usisahau ni Eliya aliomba mvua isinyeshe miaka mitatu na hiyo na miezi hiyo sita. Mvua ilizuiliwa na maombi yake. Ungetegemea labda afike tu pale na kusema sasa Mungu naomba unisikie, mvua nyesha, na ikanyesha. Lakini alipaswa kuomba, alipaswa kuomba, na ameenda kuangalia wingu mara saba. Nini? Kiwango cha maombi kiliendelea kuhitajika mpaka wingu lionekane. Hata wewe unafika hapa unaomba tu leo, alafu baada ya hapo basi. Nina furaha sana kuanzia juzi kati hapa, mwalimu wetu, kiongozi wetu mmoja, Mungu amembariki, amepata mtoto. Najua wengi mnafahamu, wale ambao mnafahamu, anaitwa Abogast Kanuti. Alikuwa kwenye ndoa amekaa miaka 12. Wale mnahudhuriaga mikutano mnafahamu, hakuwahi kupata mtoto. Piga tu Yesu makofi. Ni Mungu amefanya. Yalinenwa mengi, yaliongeleka mengi, na wengine walikuwa wanathubutu kusema huyu si mtumishi wa Mungu, anasema Yesu anaweza, mbona asitende kwake? Mbona asitende kwake? Lakini hakuacha kumkiri Yesu anaweza, na hakuacha kuwaombea watu wanaotaka kupata watoto, na waliwaombea watu wengi na wengine walipata, lakini yeye kanyamaza. Saa ilipofika, kuna wakati Mungu anaweza akawa anataka kujivunia wewe, aone namna ambavyo unasimama kwenye njia zake, anaweza akakunyamazia kwa muda tu kimya. Si kwamba hataki kufanya. Biblia imesema kitabu cha Kutoka sura ya 23 aya 25 na 26, nanyi mtamtumikia Bwana naye atakibarikia chakula chako, naye atakuondolea ugonjwa kati yako, hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibikiwa na mimba. Maana yake ni kwamba hapata kuwa na tasa. Wewe amini, Mungu atafanya, utapata. Kichelewe kusichelewe, Mungu analiangalia neno lake apate kuli hivyo. Kapata mtoto. Aisha, kuna familia fulani nilikuwa naongea nao na nini, walifanya jitihada mpaka kwenda kupandikiza huko Arusha, sijui nasikia wanapandikizaga huko na nini, walienda, mimba ikaingia kweli, imekaa kufika mwezi wa 4, katumia hela ndefu kupandikiza, mwezi wa 4 chini. Lakini sasa sisemi kwamba ni kama njia maelekezo ya madaktari wanakuambia hivyo na nini. Mimi sitaki kuingilia mambo ya madaktari, lakini hoja yangu ya msingi, muamini Mungu. Usiogope wala usiyumbishwe. Najua maneno lazima yatakuwepo. Mimi mwenyewe nilikaaga zaidi ya miaka 2 kama sikosei, au mitatu kabla sijapata, na yaliongeleka. Na mpaka hao wengine unaosali nao na wengine hao hao nasali nao na wengine nasema hey, bado tu. Sasa usiogope akina Penina wanaponyanyukia na kunena maneno, usiogope, usitishwe. Sababu hao ndio kichocheo chako cha kumtafuta Mungu. Usije ukatengeneza kitu ndani yako kitakachokutoa nje ya uwepo wa Mungu kwa sababu ya changamoto ya kutokujibiwa ombi lako ambalo unadhani kwamba halijajibiwa au halijasikiwa na Mungu. Endelea kumtafuta Mungu kadiri unavyopata nafasi na kumsubiri Mungu kwa uvumilivu wote. Saa ya Mungu itakapofika, utukufu wa Mungu lazima utaonekana kwenye maisha yako, na watu watasema kama tunavyosema sasa hivi, hakika huyu ni Mungu 100%. Watasema. Kwa sababu gani? Ni Mungu amefanya. Ni Mungu amefanya. Kwa nini nasema hivi?
Nasema hivi kwa sababu kuna mazingira unaweza ukapita ukakutana na akina Sanbalati. Sanbalati ni watu kwenye maandiko matakatifu alikuwa anawataabisha wana wa Israeli, walikuwa wanaenda kujenga ukuta na kujenga sehemu ya ile ambayo ilikuwa imebomolewa na wakati wamefanya makosa, wamevunjwa, imehamishwa. Sasa Sanbalati alikuwa anawasumbua wasifanikishe ujenzi wa kazi ya Mungu, wasumbufu. Sasa usije ukakutana na wasumbufu akina Sanbalati ambao wanakuvuruga na wanakutoa kwenye njia, na kila siku unakaa pale unalia mwenyewe, unapiga magoti, Mungu mimi. Sasa badala ya kuomba umshukuru Mungu na kuendelea kumlingana Mungu, unaomba sasa mpaka unaomba kimanunguniko. Sasa unajikuta sasa badala ya kuomba unanungunika, na mbaya zaidi unageuka unaanza kumnungunikia mpaka mwenzako ambao unaishi nao, wakati mwenzio yuko pamoja na wewe katika kila hatua, anakutia mpaka moyo. Sasa wewe unaanza kunung'unika, unaanza kusema sasa mimi naona bora tu niondoke, maneno haya yamenishinda. Yamekushindaje? Maneno yanakuchoboa uso, mtu wa Mungu, eh? Haya maneno yanakuchoboa choboa kwenye mwili wako ya kufanya ushindwe kulala. Acha waongee ili watakapoona utukufu wa Mungu, Mungu awafunge mdomo kwa huo utukufu wa Mungu ambao utaonekana kwenye maisha yako. Sikia, hata kuna nyakati Yesu Kristo alipitia hizo nyakati za kusema na kuambiwa maneno mabaya magumu sana, lakini kuna majira ilibidi anyamaze kimya. Alifunga tu mdomo, akasema hao wasubiri tu, wataona live advertise, wataiona. Wakati anakata roho tu, wao wenyewe waliokuwa wanasema sasa kama wewe mwana wa Mungu shuka hapa jiokoe mwenyewe sijui nani, wao wenyewe walisema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Anakata roho tu, bado hapa hajafufuka. Nilikuwa nawaambia watu mahali, kama ningekuwa Yesu ndio mimi, mnisamehe tu, natumia lugha ya kibinadamu, nataka kupata fundisho fulani. Niko msalabani, nina uwezo wa kimungu, nina nguvu zote, halafu wananiambia eti ikiwa wewe ni mwana wa Mungu shuka hapo msalabani, jiokoe mwenyewe afu tuokoe na sisi. Ningewapa advertise moja dogo tu pale, ningewawashia utupu. Dakika 3 kila mtu ameumka mwili mzima, alafu nawaambia semeni tena, mimi mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu? Sasa hebu fikiri, Yesu alikuwa mwana wa Mungu, anaweza wote, alinyamaza kimya, alinyamaza kimya. Wale jamaa kibinadamu walikuwa wanajua wanachokifanya, uongo, ijapokuwa mioyo yao ilikuwa imejazwa na nguvu ya nani? Ya adui. Na ndio maana hata yule wakati anakuja na nini anataka kumwambia Yesu alimwambia ulifanyalo nenda lifanye upesi. Sababu tayari moyo wako ulikuwa umeshajawa na nguvu nyingine ya adui. Sasa hata hao wanaokusakama na kukusumbua, mioyo yao imejawa na nguvu ya adui, na ndani yao hakuna kitu cha kimungu. Lengo ni kukutoa wewe kwenye njia za Mungu. Nyamaza, mwamini Mungu. Kuna wakati unapaswa kufunga mdomo, mama, baba, kaka, dada. Wanakuambia unachagua sana, acha waongee, ila wewe unajua kilicho bora lazima kiwe na uvumilivu na kipate kilicho bora. Kilicho bora kipate kilicho haya au kilicho ovyo. Quality, ubora lazima ugharamie. Endelea kupiga magoti, utapata wa kufanana. Saa itafika. Mungu hachelewi wala hawai. Usiangalie kama unavyoangalia binadamu. Mwisho miaka wamesema mwisho miaka 35, nani kasema? Sawa, wao ni madaktari, wao ni binadamu, lakini Mungu ni mwaminifu. Kaa, omba. Kila hatua unayopiga lazima uombe kuimarisha usalama wako kiroho. Lazima uombe. Kitabu cha Kutoka, nataka niingie hapo kidogo, niongee kidogo, alafu niingie kipengele B, alafu niendelee na pointi ya pili. Kutoka sura ya 17 aya 10 mpaka ya 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 aya ya 10 mpaka ya 12. Inasema, basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, Akapigana na Amaleki na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Lakini mkono wa Musa ulikuwa, mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki. Samahani kidogo, nataka aunganishe umeme wa TANESCO. Kwa ukali wa upanga. Kilichomfanya Yoshua akawaangamiza Waamaleki kwa ukali wa upanga ni maombi yaliyokuwa yanafanywa na Musa. Musa alikuwa anaomba, ananyanyua fimbo juu, mikono yake na fimbo juu, na alipokuwa ananyanyua alikuwa akishinda. Alipokuwa anashusha fimbo, Israeli walikuwa wanashindwa. Walipogundua, usisahau walikuwa juu ya mlima, manake wanaona vita inavyoendelea. Ikishushwa mikono anaona jinsi wanavyoelemewa, ikinyanyuliwa mikono anaona jinsi wanavyoshinda. Kwa hiyo wakaamua kuchukua jiwe wakamwekea Musa akae ashike ile fimbo ibaki juu, wao wamshikilie Huri pamoja na Yoshua. Nini kilifanya washinde? Ile ni ishara ya kwamba walikuwa wanaomba, ilikuwa ni ishara ya kimaombi. Sasa wewe unataka kushinda, lakini kuomba hutaki. Toka Januari mpaka Disemba hauna siku umefanya maombi zaidi ya lisali moja, hauna. Ukifanya sala zako dakika 5 ni nyingi, 10 ni nyingi. Ila ukikaa pale mahali unapopapendaga, ukikaa pale mahali unapopapendaga, Bwana, masaa yanakatika. Unajijua mwenyewe, unajijua vizuri, lakini muda wa kukaa hivi uombe. Mwingine anasema mwalimu, sasa mimi nikiingia tu kwenye maombi nashangaa mapicha picha, mara linakuja wazo hili, mara linakuja wazo hili, mara linakuja wazo hili. Acha yaje, yakija mwambie Yesu yachukue. Endelea kuomba. Hivi bomba ambalo lijatoa maji muda mrefu likianza kutoa linatoa masafi machafu. Utafunga kwa sababu yanatoka machafu? Si unafungulia unayaacha yaendelee kutoka? Kwa nini unayaacha yaendelee kutoka? Masafi yanakuja, si ndio? Yanapokuja yale mawazo ya hovyo hovyo ambayo yanakutoa kwenye hali ya sala, yaruhusu, mwambie Yesu yachukue. Yesu yachukue. Mpaka ndani yako utakuja utulivu na utajikuta unaendelea na sala vizuri. Na liwe ni jambo la kimazoezi, lifanyie mazoea, lifanyie mazoea. Sasa kadiri utakapoendelea kujaza neno la Mungu, ndivyo litakaposukuma yale mambo mabaya, na ndivyo utakapoendelea kukua, na ndivyo utakapoendelea kupiga hatua kiroho. Hezekia nilisema juu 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 kidogo, 38 Isaya, kitabu cha Isaya 38 aya ya kwanza mpaka ya 5, tunaona namna ambavyo alikuwa akipelekewa ujumbe na Isaya kwamba utakufa. Na Hezekia alijua kabisa hapa naondoka kweli, kwa sababu ni nabii wa Mungu. Lakini aliingia kwenye maombi na kumkumbusha Mungu ahadi za Mungu. Pengine wameshakwambia kutokana na huo ugonjwa hutaishi muda mrefu. Na mfahamu dada mmoja sasa hivi ana miaka zaidi ya 20 na kitu, walimwambia kutokana na hichi kisukari una miaka isiyozidi 5. Hali yake imeenda mbali sana, imeathiri sana, sijui kongosho sijui nini nini huko, wenyewe wanajua. Lakini sasa hivi ana mwaka zaidi ya 20, anaendelea kuishi na anaendelea kumpenda Yesu na maisha yake yanaendelea. Wewe umeambiwa nini? Unatishwa na wanadamu na unabadilisha kabisa mawazo yako juu ya maisha na mtazamo wako juu ya maisha. Nani kakwambia utakufa? Hezekia aliongezewa miaka. Si kwamba Mungu alisema kupitia kinywa cha Elia cha Isaya kwamba utakufa, lakini alipoenda kwenye maombi, maombi yake yalibadilisha kifo, yakaongeza miaka ya kuishi. Na nabii Isaya huyo huyo akatuma tena kwenda kwa Hezekia akamwambia, nimesikia maombi yako na kulia kwako, nitakuongezea miaka 15. Na hii ni ishara kwamba miaka 15 inaongezeka, kivuli kitarudi. Nini nataka nikwambie?
Unapojinyenyekesha mbele za Mungu, usisahau tupo kwenye pointi ya kwanza ile, na hichi ni kipengele cha tatu kwenye nguvu za kiroho. Halo? Sasa nataka niingie kipengele B, furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana ni moja kati ya kitu kinachoongeza nguvu ndani yako na kukusaidia kuweza kukua, lakini pia kusonga mbele. Furaha ya Bwana. Hebu andika Wafilipi 4 aya ya 10. Wafilipi 4 aya ya 10, alafu Wathesalonike wa kwanza 5:16. Sura ya 4 aya ya 10 nitasoma. Nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile nilivyokuwa nikifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Nalifurahi sana katika Bwana. Nitaenda kusoma sehemu nyingine Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 aya ya 16. Anasema, furahini siku zote. Furahini siku zote. Furaha ambayo naizungumzia ni ile furaha ambayo inaenda na amani ya moyo. Halo? Amani ya moyo, au kwa ujumla nizungumzie ile amani ya moyo inayokupa uhakika wa kwamba upo salama. Chanzo cha furaha ya kweli ni Mungu. Mungu ndiye chanzo cha furaha ya kweli, yaani Yesu Kristo. Furaha hii huambatana na amani na si ya mdomoni au kilevi au starehe fulani. Furaha huongeza nguvu ndani ya mtu na ni kitu kitaonesha au kitachangia uhai wa kiroho au nguvu za kimungu ndani yako. Kinyume cha furaha, mimi nasema ni uchungu au hasira, ndio kinyume chake. Sasa angalia ndani yako. Biblia inasema furahini siku zote. Maana yake furaha lazima iwepo ndani yako. Kama kuna kitu kinaondoa furaha ndani ya moyo wako na maisha yako, shughulika nacho mapema sana, vinginevyo kitakuletea shida. Na ndio maana wataalamu wanatushauri kwamba unapoenda kulala, hakikisha ndani ya moyo wako kuko vizuri, kusiwe na kitu kinachokufanya ulale ukiwa na uchungu, ukiwa na uchungu. Na moja kati ya kitu kinachomaliza nguvu za kiroho ndani ya mtu ni uchungu. Na mimi nataka nizungumze hapa ile kinyume chake hii kidogo. Furaha sitaki na nimeisemea hivi kidogo angalau umepata mwanga. Lakini nataka nisemee sasa kwa habari ya kinachomaliza hiyo nguvu, kinachomaliza furaha ndani yako ni uchungu. Na uchungu unamaliza nguvu za kiroho ndani ya mtu. Hasira au uchungu una kazi yake, moja kati ya kazi yake, moja ni kumaliza nguvu za kiroho ndani ya mtu. Mbili, kumfanya muhusika asione fursa ya Mungu kumsaidia katika mambo yaliyopelekea huo uchungu. Yaani moja kati ya kitu uchungu kunafanya, ile furaha ikiondoka, ukiingia uchungu ndani, uchungu moja kati ya kitu unafanya ni kukufanya wewe usione fursa ya Mungu kukusaidia katika mambo yaliyopelekea huo uchungu. Lakini pia ya tatu, humpelekea mtu kufanya maamuzi yasiyomtukuza Mungu. Uchungu huo unampelekea mtu kufanya maamuzi yasiyomtukuza Mungu. Ya nne, hutengeneza visasi ndani ya mtu. Uchungu unatengeneza visasi ndani ya mtu. Ya tano, ni mlango mkubwa wa mapepo ndani ya mtu.
Hivyo ukiwa mtu wa kuhifadhi uchungu moyoni, sahau kukua kiroho. Nataka niongee hapa kidogo. Kama ndani yako ni kweli, unajua kuna mambo ambayo huwa tunayapitia katika maisha na yanaondoa kabisa furaha ya kimungu na amani ya kimungu ndani, lakini Mungu anatupa nafasi mara unapokutana na jambo la namna hiyo, tafuta. Ndio maana Waebrania 12 aya 14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Nini anataka kueleza? Kwamba amani ambayo anaizungumzia hapa ni amani ya kimungu ambayo ni lazima pia uitafute. Kama vile ambavyo umechukua hatua, umekuja hapa mahali siku hii ya leo, ni kutafuta amani pia, hata kama unaitafuta kwa ajili ya majibu ya maombi yako na nini, lakini unatafuta amani ya Mungu ndani ya moyo wako, na hiyo amani ndiyo ambayo itakusaidia kukuwezesha kufanya na kupokea yale ambayo Mungu ameyataka na ameyakusudia kwenye maisha yako. Tofauti na hapo ni ngumu. Ni ngumu sana. Ni ngumu. Na kama uchungu umeuhifadhi ndani na unatembea bado una uchungu, nakwambia yumkini unaweza kama umeshakaribisha wageni ndani ya moyo wako. Wanaweza kawepo ndani wageni. Ni moja kati ya mlango wa kuingiza mapepo au nguvu za giza kwa mtu. Uchungu. Uchungu. Na ndio maana ni muhimu sana, jitahidi sana ndani ya moyo wako, kama kuna vitu vinavyopelekea moyo wako kujawa na maumivu kwa maana ya uchungu, jitahidi sana kujikabidhi na kujiweka karibu na Mungu ashughulike na huo uchungu kabisa. Mtu mmoja alikuwa anatoa kama ushuhuda mahali, alikuwa anasema nilikuwa naenda kwa Yesu wa Ekaristi, na vizia ule muda ambao watu hawapo kwa Yesu wa Ekaristi, naingia niwe mwenyewe mwenyewe, nalia kwa Yesu, nalia, namwambia Yesu, haya ninayoyapitia moyo wangu umeshindwa kubeba, naomba uyachukue. Nalia, nasilii kwa sauti sana nisije nikakwaza watu wenye ukimya kule, lakini nalia, nalia machozi yangu yatoke, Yesu akiwa ananiona pale hivi. Nikiondoka hapo najikuta nina amani. Najikuta nina amani. Nini? Alikuwa analinda moyo wake usije ukabebwa na adui kwa kuingiza vitu visivyofaa. Sasa wewe unaweza ukajiangalia na ukajitathmini mwenyewe ndani ya moyo wako, una furaha au una uchungu? Uchungu au hasira zinavuta na kuondoa uwepo na nguvu za Mungu ndani yako. Usisahau, tangu enzi za Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unatengwa na wenye. Ni mlango mkubwa. Nasema huondoa mema yote ndani ya mtu. Uchungu unaondoa mema, unaondoa mema. Yaani ni kivipi? Yaani yale mazuri uliyofanyiwa ndio unayoondoa. Wafilipi nadhani sura ya 4 aya ya 8, Paulo anawaandikia Wafilipi akiwaambia mambo yote yaliyo mema, yoyote yaliyo mazuri, yoyote yenye kupendeza, yatafakarini hayo. Anatuchagulia, anawachagulia au anatuchagulia kwa namna nyingine mambo ya kuyatafakari. Hataki tutafakari mambo yasiyofaa, mambo yasiyompendeza Mungu, mambo yasiyokuwa na sifa njema, hataki tuyatafakari. Anataka tutafakari vitu vyema, vitu vizuri. Wafilipi pale anaongea haya mambo. Lakini lengo ni nini? Ndani ya tafakari kuna nguvu ambayo inazalishwa. Sasa anapozungumza kwamba huondoa ndani yale yote mazuri ambayo yamefanyika, kunaondolewaje? Yanaondolewa kwa ule uchungu kubeba tafakari ya vibaya ulivyofanyiwa au kubeba tafakari ya lile lililosababisha uchungu kaingia ndani. Muhimu sana. Halo? Humfanya mtu aone mabaya tu na sio mema. Uchungu. Yaani hata hapa umekuja hapa, yaani tunaweza tukafundisha, tukakupa na mifano, tukanaongea na mengine, lakini kama ndani moyo umebeba uchungu, Ulikuwa unataka umuone Pius hapa. Pius hajaonana na wewe, labda ana dharura anaenda kwenye huduma nyingine, anasema mimi ndio yale yale. Nilisema tu mimi sipendwi, mimi sipendwi. Hamna mtu anayenijali, hata nikiendaga kanisani mimi sisikilizwi. Nini? Uchungu. Au labda ulikuwa unataka kuonana na fadha, labda kwa bahati mbaya ilitokea dharura au akamwambia basi inaisha, inatosha hapo, tutaendelea wakati mwingine. Basi kwa sababu ndani umebeba hicho kitu. Au labda umeenda sehemu fulani kwa ajili ya huduma za fulani fulani za kijamii au za kiroho, umefika pale wakakwambia hapa leo haitawezekana kwa sababu moja mbili tatu, kwa sababu umebeba uchungu. Angalia kinachotoka. Halo, Waswahili wa mjini wanasema ukiumwa na nyoka hata ukiona jani tu unaogopa, si ndio? Huu ni mtazamo unaosababishwa na tafakari zinazokuja kutokana na uchungu mtu alionao. Angalia, Biblia inasema hivi, angalia sana shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua wengi. Maanake uchungu ukikaa ndani ya mtu ukabaki muda mrefu, ni rahisi sana wengi wakasumbuka kwa sababu ya huo uchungu. Nini? Angalia maamuzi utakayokuwa unafanya. Angalia kama wewe ulikuwa katika level ya kutoa adhabu au nini. Angalia adhabu utakazokuwa unatoa kwenye nafasi mbalimbali. Angalia, maanake haziambatani na upendo ndani yako. Badala yake ule uchungu unaokuwa nao ndio unakupelekea kutoa adhabu au kufanya maamuzi ambayo unayafanya. Na mwisho wa siku yanakurudia, yanakurudia, yatakurudia. Hebu shika moyo kifuani kwako kwa mkono hata wa kushoto au wa kulia. Sema, E Bwana Yesu, niponye ndani ya moyo wangu, unisaidie uchungu usiwe na nafasi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya nafasi hii ya haya mafundisho. Neema yako iliyo kuu itusaidie, e Bwana, kutoka kwenye huu utumwa. Amen. Kipengele kingine humfanya mtu atafute msaada eneo litakaloleta faraja katika uchungu wake. Yaani unamfanya mtu mwenye uchungu atafute faraja katika eneo litakaloleta faraja kutokana na huo uchungu wake. Maana utatafuta faraja, na utakaowatafuta kwenye faraja hiyo ni wale ambao wakati mwingine watakaotia faraja kwenye huo uchungu. Hata kama wakati mwingine unatakiwa upate utatuzi wa hilo jambo, utajikuta unaenda kupata faraja kwa watu wakati mwingine ambao sio sahihi. Ni muhimu sana uangalie, sababu ni moja kati ya vitu vinamaliza nguvu ya kiroho ndani ya mtu. Kipengele B, nataka nizungumze kipengele B. Sio kipengele B, kipengele cha pili, hekima. Ile ilikuwa ya kwanza, hii ya pili ni hekima. Hekima inahusisha kuwa na ufahamu sahihi unaokusaidia kutenda ipasavyo. Kuwa na ufahamu sahihi unaokusaidia kutenda ipasavyo. Hekima. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu na hekima. Inahusisha kuwa na ufahamu sahihi unaokusaidia kutenda ipasavyo. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya ya 5 mpaka ya 12. Kwa sababu ya muda naomba tutasoma hapa, lakini nataka tuongee vitu vichache. Sulemani alimuomba Mungu ampe hekima, na kwa sababu alichagua kumuomba Mungu ampe hekima, Mungu akasema nitakupa hekima, lakini pia nitakupa na mali, nitakupa na kila kitu. Kwa nini? Umechagua kuomba, umeomba kitu chema. Na Yesu Kristo wakati akiwa anakuwa, hekima ilionekana ndani mwake. Nataka uzingatie sana katika ukuaji. Jiulize kiroho, ndani yako una hekima? Najua tunatofautiana kitabia, tunatofautiana kimakabila, tunatofautiana kimwenendo, tunatofautiana, lakini unapokuwa umejikabidhi kwa Yesu, kuna namna majiundo ya kimungu yanafanyika ndani yako yanayobadilisha mwenendo wako na njia zako, Hata wewe kuonekana mtu mwingine kimwenendo, kuongezeka hekima. Nini inakupa uwezo wa kimungu, yani inakupa nguvu, lakini pia inakuwezesha na kukusaidia wewe kuwa mkomavu kiroho. Hekima, hekima. Naomba niongee hapa kidogo, ni muhimu kuzingatia hili. Tunaangamia mara nyingi, tatizo ni hekima. Tunapungukiwa na tunashindwa kutumia fursa ambazo Mungu anatupatia na kujikuta tumepoteza mengi ambayo Mungu ametuandalia kwa sababu ya kukosa hekima. Mithali 24 aya 3. Mithali sura 24 aya 3. Nataka tusome hiyo. Mithali 24 aya ya 3. Haya wewe kwenye nyumba yako, haya wewe hapo ofisini. Wakati mwingine Mungu anatuletea watu kwa ajili ya kutusaidia kwenye maisha yetu, lakini namna tunavyochukuliana nao, namna tunavyochukuliana nao, namna tunavyosemezana nao ni ukosefu wa hekima. Ni kweli amekuja huyo ni mgeni, unajua ana mapungufu haya, wewe unayajua, mchukue kwa hekima ambayo Mungu amekupa. Si unamsemesha maneno mengine ambayo yanakuondolea uwepo na nguvu ya Mungu ndani yako, na watu wanashindwa kukutafsiri kama wewe mtu wa kiroho. Wanashindwa kutafsiri. Kwa sababu gani? Ulioyaongea hayafanani na mtu wa Mungu. Mtu mwenye hekima ana nguvu. Una uwezo wa kumsaidia huyu kwa sababu ya mapungufu yake, lakini unashindwa kutumia hekima ulionayo Mungu aliyokupa. Ndio mmeo, sawa, unajua kidogo anakaroka uvivu kwenda kazini na nini, lakini sasa nachukulia tu mfano, ndio unamfuata wewe baba nani, yani na wewe umezidi kulala, hawa watoto tutawalisha, unaongea mpaka nyumba ya majirani wanasikia. Kweli hekima ndio upo kazini, sawa, wewe ndio mkubwa pale, wamekuja wengine wamefanya makosa, namna unavyokemea, angalia mazingira na wateja wapo hapo hapo, na huyu ni mfanyakazi wako kweli, yupo chini yako, lakini jinsi unavyomkemea, hata mtu akifika hapa sasa, wewe ni bosi, lakini halo, hekima. Mwenye hekima ana nguvu. Umefika mahali unapaswa kufanya, angalia lile unalopaswa kufanya. Hekima ndio inakufundisha, hekima ndio inakuelekeza. Maana yake ni kwamba fikiri. 27, sura ya 27, hiyo hiyo Mithali 27 aya ya 11 anasema hivi: mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu anilaumuye. Uwe na hekima na kunifurahisha moyo, ili nipate kumjibu anilaumuye. Hekima, hekima. Kuna sehemu nyingine Mungu anataka ufunge mdomo tu, unyamaze tu kimya, lakini rafiki yangu, huwezaji, huwezi kabisa kunyamaza, huwezi, kwani lazima uwajibu. Mpaka wanafika mahali wanasema, jamani, tunajuta kumkaribisha huyu mtu kwenye mji wetu. Wakati mke wako, mume wako anaona wewe ni wife material, wakati mke wako anaona wewe ni mume material, wakati baba yako anaona hapa nimepata jembe na mtoto mwenye akili, mwenye ufahamu. Vile tu umekosa hekima. Vitu vingine ni vya kawaida kabisa vya kutumia akili yako tu Mungu amekupa kujua hapa napaswa kufanya nini. Sasa Mungu anapokupa ufahamu wa kimungu namna hii, ndio unaongeza sasa ndani yako, na hiyo hekima ya kimungu inakusaidia. Halo jamani, Kuna watu wananielewa? Kama unanielewa, punga mkono wako namna hii. Amina. Jambo lingine, sura ya 29 aya ya 11. Hiyo hiyo Mithali 29 aya ya 11 anasema, mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Mpumbavu huidhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Nini anataka kutuambia? Kuna jambo linaweza likawa limekukasirisha. Namna unavyo panic na kuongea kutakuondolea credit zako za kiroho wakati mwingine, na kutakuondolea nguvu za kiroho wakati mwingine. Lakini unapojua kujitawala na kutawala hisia zako na mihemko yako, una hekima. Kuna dada mmoja tulikuwa naye na tupo naye darasani, namfahamu. Yeye alikuwa na changamoto ya kuwa na hasira. Sasa akawa anafanyia mazoezi ile eneo la hasira. Sasa siku moja alikuwa ametumwa mahali fulani kwa ajili ya mambo ya huduma miaka ya nyuma huko. Wakati anarudi, anafika hapo Mwenge, anapanda gari. Sasa wakati anapanda gari akawa anasukumwa, ile kusukumwa ya kugombea gari, baba mmoja akamsukuma kaenda chini. Wakati ananyanyuka chini, kamtwisha ngumi ya maana mgongoni. Yule baba akasema, si huyu aliyenipiga ngumi lazima atakuwa kabila fulani, akalitaja. Sasa kweli yule dada ndo kabila hilo hilo basi. Sasa yule dada kwa sababu ya hasira akasema, yaani wewe umezoea unautonea sisi wanawake tu, na kwa nini unisukume mpaka mimi naanguka chini, kwa nini? Sasa akiwa anajibu hivyo, akasikia ndani yake sauti polepole inamwambia, wale uliokuwa wanawafundisha kule wangekuwepo hapa wangejifunza nini? Ile sauti ilimaliza nguvu zote. Akaanza kuomba msamaha mwenyewe kimya kimya, kimoyomoyo, Mungu hapa nishaharibu, nisamehe tu mwenzio. Akaanza kuomba msamaha. Baadaye akaona hapana, hili jambo nahitaji kupiga magoti na kusali zaidi, Mungu anisaidie, sababu hizi hasira si za kawaida. Kuna wakati fulani mdogo wake akawa anamwambia, na we dada, alikuwa anapika chakula, akamwambia na we dada umezidi. Wote ni wanawake. Anamwambia dada mtu, na we dada umezidi, uzuri unao lakini unachagua sana wanaume, utaolewa lini? Alikuwa anapika ugali, anasema nilinyanyua ule mwiko na ugali wake niliuzabua ule mwiko, ugali ukaruka ukanitua kwenye mwili wangu, lakini siusikii. Nilimkunguta nao na kuja kushtuka mwenyewe na makovu ya ule ugali, sababu ulikuwa moto, lakini maumivu sikuyasikia. Baadaye siku ya pili yake ilikuwa tukaende kwenye utume, akasema naendaje na ng'aa hivi kila mahali tu ni ugali umenichubua. Akasema huu ni udhaifu, akawa anapiga goti kumuomba Mungu amsaidie aweze kupona. Sasa alikuwa anafanya kazi mahali fulani kwenye shule fulani. Siku hiyo kwa sababu yeye alikuwa anasimamia kama mtunza hazina wa mambo ya sare zinazo watoto wanaolipia sare pale shuleni na nini na nini, yeye alikuwa anasimamia pesa hizo. Wakamuundia zengwe kwamba amekula pesa za shule na kikao kabisa kikaitishwa. Sasa wakati huo alikuwa ameshafanya sala za kina kumuomba Mungu amsaidie kwenye hilo eneo la hasira. Biblia inasema na hasira lakini usitende dhambi, sawa? Lakini unajua kuna hasira zile zingine za ambazo zinaenda kabisa. Kwa mfano, kuna mtu fulani niliwahi kukaa naye tukawa tunaongea, yeye akawa anasema, alikuwa wa jinsia ya kike, akawa anasema mimi hasira zikinizidia, hata kama nilikuwa nimetoka wiki iliyopita au siku tatu zilizopita, narudia tena. Nini? Zile hasira zinaenda zinabadilisha mpaka system ya mzunguko wa damu kabisa. Nataka niseme kitu gani? Baada wakati wamekaa kwenye kikao, ilimuuma sana, lakini aliishia kusema nimetunza kila kitu vizuri, hesabu zote ziko sawa, na kila uniform iliyokuwa inashonwa na iliyokuwa inauzwa pesa yake nimetoa risiti na nimeingiza kila kitu kiko. Kwa hiyo ninachoambiwa ninasingiziwa, ingawa kuna mashahidi, lakini ukweli haupo hapo. Anasema sikupiga mtu, nimetoka pale na nikawasalimia hapo, nikasema Mungu nimepona, kwa sababu wale jamaa waliokuwa wametengeneza Ule ushahidi wa uongo, anasema ningetoka tu nje ingekuwa vita nyingine hapo. Yaani ningekungutana nao kisawasawa. Lile tendo nikaona kabisa Mungu ameniponya. Baada ya hapo akaja kutana na kaka, akasema nimekupenda, nataka kuoa. Kweli akamkubaliana naye, lakini wakati wamekubaliana naye akataka vitu vya sakramenti kabla ya kusakramentishwa. Si mnaelewa nikisema eh? Akawa anataka vitu vya sakramenti kabla havijahalalishwa kikanisa. Yule akamwambia, mimi najitambua, nimekubaliana tutaoana, nivumilie. Lakini wewe haraka haraka, hata kwa wazazi hatujafika, hata kwa kanisa hatujafika, tayari unataka sakramenti. Hii sakramenti ambayo haijahalalishwa mimi siwezi kukupa. Akasema, akamfanyia mauzi fulani. Anasema nilimwacha kwa amani. Kaambia kwa staili hii tafuta mtu ambaye atakupa tu sakramenti kwa amani, lakini mimi sakramenti zangu haziliwi bila idhini ya kuhani. Tumsifu Yesu Kristo. Na anasema katika mauzi yale aliondoka kwa amani bila shida, akajua nimevuka hatua hii. Haya, wewe unakutana na makwazo kila mara, unajitathmini kupitia hayo makwazo kuona kama umepona, kama umekuwa. Halo, wewe unajitathmini. Najua wengine hapa ni wakali, ni wakali kuliko mpaka wanajua kabisa, na wewe mwenyewe unajisifu, unasema mnanijua ukali wangu mnanijua. Si sawa. Jichunguze. Mungu ana mema kwa ajili yako na lazima uchukue hatua. Kama unataka kukua, hekima inakudai. Mtoto Yesu alikuwa, kuna wakati aliondoka akiwa na wazazi wake akawa hekaluni. Wakati wamemtafuta wamempata, aliwatii na aliwasikiliza, alienda. Aliwaambia tu ilinipasa kuwapo hekaluni. Hakujua kwamba imenipasa kuwapo hekaluni, lakini kwa kuwa alikuwa anawatii akaondoka na wazazi kaenda. Hekima ilikuwa juu yake. Alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa binadamu pia. Wewe na mimi tunataka kukua na tunakuwa. Kama unakuja hapa kila Jumamosi, wewe ni ishara kwamba unakuwa. Lazima hivi vitu vionekane ndani yako na vinaambatana na mabadiliko yanayoonekana. Kuna mama mmoja namfahamu mahali fulani, alipoanza kwenda kanisani na mtoto wake akagundua mama anaenda kanisani, mtoto wake akawa anamuhimiza ikifika saa ya kwenda kanisani, anamwambia mama, nenda kanisani, mama usiache kwenda. Nini? Anasema yani mama umebadilika saizi tutapona, unanichapaga. Mtoto anamwambia mama kabisa, ulikuwa unanichapa mama toka uanze kwenda kanisani, saizi unichapa kama ulivyokuwa unanichapa zamani. Na anasema mwenyewe kweli, nilikuwa nikikamata mtoto kuchapa na chapa kweli, yani ninapata hasira za ajabu. Unajua kuna kule kumchapa mtoto kwa upendo, lakini kuna kule kumchapa mwana unikome ni hatari. Halo, je, ndani yako unatamani kupiga hatua? Unataka kukua? Na kama unataka kukua, angalia hili eneo, kuna shida mahali. Je, moyo wako umebeba nini? Umebeba nini? Umebeba uchungu. Uchungu unamaliza nguvu ndani yako. Hata utakapokuwa unataka kuomba, hutaomba kama uko huru, hutaomba muda mrefu, kwa sababu uchungu unazuia nguvu isiingie ndani yako ya kukuwezesha pia hata kuomba. Kuna vitu vingi sana unafanya ndani ya mtu uchungu. Na Biblia inasema hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Mungu akusaidie siku hii ya leo. Amen. Funika macho yako. Sasa. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Ninaomba neema yako inisaidie niweze kupona, niweze kukua. Nisaidie Bwana. Shughulika na udhaifu wangu. Shughulika na hasira inayotesa moyo wangu. Ondoa uovu wote Ulioujaa moyoni mwangu, nipe neema machoni pako, niupendeze moyo wako. Nyamaza tu kimya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na ukuu wako na watoto wako. Asante kwa ajili ya uaminifu na yale yote ambayo Mungu umeyafanya. Heshima, enzi na mamlaka vyote ni vyako. Wewe ni mwema unayetupenda. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaomba e Bwana, mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Umesema na mioyo yetu e Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu pita kwenye moyo wa kila mmoja. Wewe unayechunguza na kujua yaliyofichika, damu ya mwanao Yesu Kristo inene mema na kuachilia uponyaji katika maeneo na nyanja tofauti ambazo Mungu umetupa ili tuweze kukutumikia. Tusaidie e Bwana, saidie kila mmoja wetu, tusaidie e Mungu mtakatifu mwenye neema, tusaidie e Bwana, msaidie kila mmoja. Neema yako iliyo kuu imvushe na kumsaidia kukua katika kukujua na kukupendeza wewe, kwa neema na kwa damu ya mwana wetu Yesu Kristo, inene mema na kutusaidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi naomba kama hujaandika nia ya misa, chapuchapu anapita hapo, andika nia moja tu, kwa sababu ni wengi wana wakati mwingine wanapenda kuandika nia ya misa. Kama unaandika maombi ya kawaida, andika tu maombi ya kawaida. Nia ya misa ni ile ambayo inasomaga hapa mbele. Na usiandike maelezo mengi, andika tu kifupi. Nia ya misa, muomba Mungu kwa ajili ya biashara yangu iweze kukua, imeombwa na Kristo mmoja. Kama nataka jina lako litajwe, sawa, lakini usiweke maelezo mengi. Ninamuomba Mungu kwa ajili ya biashara yangu, nyumba yangu haiuzi, ni mwaka wa 3 sasa, kila akija mtu anaangalia tu na kuondoka. Mungu ninaomba wanaokuja waangalie wanunue. Hasa unatupa taarifa. Weka tu nia ya misa kumuomba Mungu nyumba iweze kuuzwa, imeombwa na Kristo mmoja. Kazini, Mungu ninaomba niweze kuinuka kiuchumi, imeombwa na Kristo mmoja. Sawa sawa jamani. Pia kwa wale ambao hamkupata yale maombi ya siku 21, sasa hivi tupo kwenye kipindi cha Kwaresma cha maombi, unaweza ukapata hayo maombi hapo. Tulisema ni shilingi 5,000 tu. Wale ambao hawakuja wiki iliyopita, tuliuliza wanaotaka wakawa wamenyosha mikono na wengine hawakufika. Na pia hata kama ulifika ukiwa umejiandaa, kaka Paulo atawapitishia hapo dakika chache, na kule mwishoni pia atawapa.